Tan Miquissone Mukoko wanakwenda kuwania kabumbu ile, yuko chini John Bocco na Mukoko na ameenda chini, wamesimama pale wakati Captain Fantastic hiyo hapo. Hebu itazame kwa mara nyingine tena. Fana kweli kweli, hiki ndio kilichotokea.
Mukoko Tonombe alitoa mkono wake ule na akaupeleka kwenye uso, na tusubiri nini ambacho ataamua.
Ndeza kweli kweli, Luis Jose Miquissone alikwenda kuwania, zimepigwa crash kweli kweli hapa, papatu papatu football, na wana Simba wako moto, wana Yanga wako moto, lakini hapa utulivu. Oh, kadi nyekundu, hii ni straight red card kwa Mukoko Tonombe, kwa maana kwamba alimpiga kiwiko Kapteni John Raphael Bocco. Mashabiki wanashangaa, mashabiki wa Simba wanashangilia. Mwamuzi Ahmed Arajiga anamtoa uwanjani Mukoko Tonombe, mwalimu kiungo imara, muhimili wa Yanga katika nafasi ya kiungo
Tukio lilivyo, mpira ulikuwa kwenye umiliki wake, unaweza ukatafsiri alinifanyia harassment, lakini alichokifanya si kitu ambacho kinaruhusiwa kwenye mpira. Aliupiga Bocco, alikuja nyuma akapeleka ile usoni. Si mchezo wa kiungwana, umehatarisha usalama wa mwenzio. Amempiga kiwiko John Bocco na mwamuzi amempa anachostahili kwa wakati huo. Yanga wakiwa pungufu 9 uwanjani na timu ikapungua kwenye eneo ambalo liko juu. Au Mini Moro anamwambia tutulie, tutulie, tutulie.
ile.
Yote
Wakongo wanasema doze doze doze, mambo telebie.
Jose, Jose. Yeah.